Nitasoma kitabu cha Ruthu sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa haya, uikomboe, lakini kama hautaikomboa uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Amen.
Ukiwa Mmoabu, juu yako kuna wingu la laana. Huyu Rutu alitoka katika Moabu akaenda katika Yuda, Bethlehemu. Biblia inasemaje? Huko katika Yuda alienda katika shamba la Boazi kuokota mabaki ya mavuno. Aliporudi kwa Naomi, Naomi akamwambia, mwanangu, umetoa wapi haya mavuno? Akamwambia, kuna shamba la mtu mmoja anaitwa Boazi, walipokuwa wakivuna na mimi nilikuwa nikipita kuchukua yale mabaki ya mavuno. Lakini sikia sasa kitu kimoja. Naomi tunajua wote katika kutoka Moabu, mume wa Naomi alifia Moabu, anaitwa Elimeleki. Kijana wa kwanza wa Naomi anaitwa Malion, akafia Moabu. Kijana wa pili anaitwa Kilion, naye akafia Moabu. Lakini katika muda ambao Naomi na mume wake waliokaa Moabu, mume wake alikuwa na ardhi aliyoinunua Moabu. Alipokufa alimwachia Naomi ardhi na vijana wake wawili. Vijana nao wakafa, wakamwachia mama yao. Mama akasikia katika nchi yao pametokea amani, akatoka akaongozana na Rutu. Ni kwamba ardhi ilibaki haina mmiliki. Kwanza ni ardhi iliyokuwa inatisha, sababu waliokaa kwenye ile ardhi walikufa. Mbegu ya kiume iliyokaa kwenye hiyo ardhi ilikufa. Kwa ni ardhi ambayo iliogopwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie leo, afanye amani kwa ajili yako. Naomi anamwambia Boazi, kuna ardhi iliyobaki Moabu inahitaji kukombolewa. Boazi akaja anaingia katika mpaka wa Yuda na Moabu. Alipofika kwenye mpaka wa Yuda, Biblia inasema nini? Boazi alipoona Moabu akashangaa, akakaa chini. Naomi akaanza kumpa maswali. Unajua kama utakomboa hiyo ardhi? Nimekuita hapa ili wewe uende kuikomboa ile ardhi. Na kama hutaikomboa, hakuna mtu mwingine atakayeikomboa. Ni wewe peke yako utakayeikomboa. Kumbuka ardhi hii ni ya Moabu. Na Moabu pale ndiko Elimeleki alifia, ndiko Malioni na Kilioni walifia. Na hapo ndiko Rutu alikuwa anaishi hapo hapo. Lakini tukirudi katika kitabu cha Rutu 3:3, Biblia inasema hivi: basi wewe uoge, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Amen. Ilipita sherehe, Boazi huyu huyu, lakini Naomi akampa Rutu strategies za kuweza kuolewa na Boazi. Mbinu ya kwanza alimwambia Ruthu uoge. Mbinu ya pili akamwambia Ruthu jipake mafuta. Na mbinu ya tatu akamwambia vaa mavazi mazuri, mavazi ya kujithitiri, sio mavazi ya kuacha ama ya kuonyesha viungo vya mwili. Vaa mavazi mazuri. Biblia inaposema vaa mavazi mazuri, unajua mwenyewe utajaza huko ni mavazi ya aina gani aliyoyavaa. Na akasema usijitambulishe. Tatizo ni kwamba watu wengi wamepambana kujitambulisha, wamesahau kwamba kuna vitu wakivifanya vitawatambulisha. Unajua, tukipambana kujitambulisha kuna mahali hatutafika, ila kuna vitu tukivifanya vitatutambulisha. Kuna mtu naongea naye hapa, alimwambia wewe usijitambulishe, ila oga, paka mafuta, vaa mavazi. Usifanye chochote, usiwe na maneno mengi. Ukifanya hivyo vitatu, basi hauna haja ya kujitambulisha. Biblia inasema Boazi anaambiwa na Naomi, ni wewe utakayekomboa ardhi. Mungu akusaidie. Leo nataka niongee kidogo kiugumu, nataka tule mifupa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu akufungue ufahamu, nataka tule kidogo mfupa. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alimwambia Boazi, utakomboa ardhi, na bila wewe hakuna mtu mwingine wa kukomboa ardhi, na baada yako hakuna mtu mwingine. Ardhi inayotakiwa kukombolewa ili Boazi aje akomboe ardhi ni kwa sababu alikuwa amekutanika na Rutu. Na hicho ndicho kilimfanya, kilimpa Naomi kipaumbele kumwambia Boazi, nenda kaikomboe ardhi. Kwa nini Naomi anamwambia aende akakomboe ardhi kule Rutu alikotoka? Kwa sababu Rutu kuna vitu vitatu alivyovifanya. Jambo la kwanza alioga, jambo la pili akapaka mafuta, jambo la tatu akavaa. Na baada ya kufanya hivi vitatu vikamtambulisha mbele ya Boazi. Baada ya kutambulishwa mbele ya Boazi, Boazi akamchukua kuwa mkewe. Lakini baada ya hapa kuna kitu kilichoko matekani katika wapi? Moabu. Boazi sasa anatakiwa kwenda kukomboa. Maandiko yanatuambia namna gani? Mbinguni pakafanyika kikao. Ni nani atakayekwenda kuikomboa dunia? Nani atakayeenda toa dunia katika utumwa? Maana dunia ilikuwa ni giza kubwa. Watu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Watu hawakumjua Mungu aliye hai. Watu hawakujua thamani ya Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu aliachilia manabii. Ndio maana kwenye Biblia tunaona kuna major prophet na minor prophet. Haleluya. Hao wote waliachiliwa, hawakufanikiwa kwa lolote. Maandiko yananiambia waamuzi walikuwepo, makuhani wakapita, hawakuweza kukomboa ulimwengu. Hata tunaona wakina Musa, Biblia inashuhudia Musa rafiki wa Mungu alipita, wakina Joshua hawakufanikiwa kukomboa ulimwengu. Lakini pale mbinguni pakafanyika kikao, ni nani atakayekwenda kukomboa dunia? Pakakosa hata mtu mmoja atakayeenda kukomboa ulimwengu. Lakini Mungu akaona kwamba kuna mwanae mpendwa anayeitwa Yesu Kristo. Mungu akaona ni Kristo atakayekomboa ulimwengu. Nje ya Kristo hakuna kukomboa ulimwengu. Ndio maana Kristo anasema ukitaka uzima njoni kwangu, mimi ndimi njia ya uzima na kweli.
Nje yangu hakuna uzima. Kwa hiyo tunaona kwamba nje ya Yesu sisi hatuna uzima. Nje ya Yesu sisi hatuna ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba Naomi akamwambia Boazi, ni wewe utakayekomboa ardhi. Nje yako hakuna mwingine atakayekomboa ardhi. Ni kwamba katika version hii Boazi anachukua nafasi ya Yesu, ni picha ya Yesu Kristo. Lakini ili Boazi aje kukomboa ardhi ya Moabu, kuna mtu aliyetoka Moabu anaitwa Ruth. Alitambulika mbele ya Boazi kupitia maji, kupitia mafuta na kupitia vazi. Kuna vitu vitatu tukivifanya katika maisha yetu tutatambulika mbele za Mungu, na popote tulikokamatwa mateka tutakombolewa, kwa sababu vipo vitatu tumevifanya. Na baada ya hivi vitatu sisi hatuna haja ya kupigana, hivyo vitu vitatu vitapigana kwa ajili yetu. Namba moja, mafuta, maji. Maji mtu anapooga ni kwamba anaondoa uchafu. Uchafu kibiblia ni dhambi. Ni kwamba jambo la kwanza la kumtambulisha mtu ni utakaso. Unapokuwa na utakaso ni mbinu ya kwanza ambayo inaweza kukutambulisha mbele ya Kristo. Na unapokuwa umetambulika mbele ya Kristo, Kristo anaweza anza kukomboa kila kitu chako kilichoko matekani. Niwaambia leo tutakula mfupa kidogo, sio kila siku tunywe uji. Haleluya. Ni kwamba jambo la kwanza lilihitajika kwa Rutu ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana maji, tunapooga maji tunatakaswa. Unaondoa uchafu, unaondoa jasho, unaondoa harufu mbaya kwenye mwili wako. Kuna mtoto wa Mungu ambaye yuko hapa hajui kwamba utakaso, toba inaondoa harufu mbaya mbele za Mungu. Maana dhambi inapokuwa imekuzunguka wewe, unaleta harufu mbaya mbele ya Mungu. Na unaposogea mbele za Mungu, Mungu hasikii maombi yako, bali anasikia harufu yako. Kwa inabidi uoge ili ukifika mbele ya Mungu, ukianza kuomba aseme maombi ya mwanangu yanatakiwa kufika hapa nilipo. Hasa kanisa asubuhi ya leo, Bwana anahitaji tuwe watu wa kujitakasa. Tutakapokuwa na utakaso tutatambulika mbele za Bwana. Ni kwamba mbinu ya kwanza kutambulika iliyomfanya Rutu kutambulika ilikuwa ni utakaso, kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Rutu aliondoa uchafu wa aina yoyote kwenye mwili wake. Jambo la pili ni mafuta. Tukisoma kibiblia, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni kwamba jambo la pili, tunahitaji Roho Mtakatifu. Yesu akasema msifanye lolote bila huyo msaidizi kuwajilia, maana yule atawafundisha yote iwapasayo kufanya. Atawaongoza, atawalinda na atawawezesha. Kanisa bila Roho Mtakatifu hakuna sehemu tunachoweza kufanya. Tukimwacha Roho Mtakatifu, tunapomwacha Roho Mtakatifu mbali, tunapomfukuza Roho Mtakatifu, tunabaki wenyewe na tunaanza kujipigania wenyewe, maana tumemfukuza Roho Mtakatifu. Unajua, naleta hizi mbinu tatu ambayo inaenda kumtambulisha mtoto wa Mungu mmoja aliyoko mahali hapa, na baada ya hapa anaenda kupiganiwa, na baada ya hapa anaenda kukombolewa. Chochote kilichokamatwa naona kikikombolewa baada ya kushika hizi mbinu tatu. Mbinu ya tatu, haleluya. Mbinu ya tatu, kuvaa. Ina maana kujisitiri, kujificha. Haleluya. Unajua kuna muda heshima, mtu mwenyewe hujitengenezea heshima na mtu mwenyewe huharibu heshima yake. Mimi sidhani kama unaweza kuwa mtu mzima alafu uvae nguo inaonyesha mapaja kwamba watakuheshimu. Hata ungekuwa na pesa, hakuna atakayekuheshimu. Hata ungekuwa unaheshimika na mmeo, hata ungekuwa unaambiwa na maneno mazuri na mmeo, lakini uwe na uhakika kuna watu hawatakuheshimu. Tatizo ni kwamba kanisa tunapolipa doctrine, kanisa huchukia, lakini Yetu tukipoteza, kuna vitu hatutaweza kuvifikia. Kujisitiri, tunapoongea kujisitiri madhabahuni, hatuendi kinyume na Biblia, ni maandiko yameandikwa. Vazi ni la kusitiri mtu. Naeleweka hapo? Naeleweka hapo? Unajua mapaja yako mume wako ndo anatakiwa kuyatazama. Sio umati wa watu ndo uje uonyeshe mapaja yako. Mimi kama ni mumeo, unavaa nguo fupi, ukifika kwangu nitakwambia rudi huko, wala unaonyesha mapaja wawe waume zako. Hiyo ni siri yako wewe na mumeo. Na jambo la tatu, alivaa mavazi mazuri. Mavazi mazuri kibiblia ni mavazi gani? Mavazi yenye kujisitiri. Unajua kuna vazi ambalo unaweza ukalivaa. Kwa nini ukienda kwenye ofisi za serikali hauruhusi kuvaa ovyo ovyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vaa ovyo ovyo, vaa yale mavazi unayavaaga ukiwa kwenye harusi, nenda nayo utarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu vitatu. Na baada ya kufanya vitu vitatu aliambiwa usijitambulishe. Hivyo vitu vitatu ndivyo vitakavyokutambulisha. Tunahangaikia mambo mengine, lakini kuna vitu vitatu ambavyo tukifanya vitatambulisha maisha yetu mbele ya Kristo. Angalia Boaz alipoambiwa ni wewe, Boaz amesemaje? Ndiyo, nitakwenda na nitakomboa ardhi. Kana kwamba ardhi ni ardhi yenye laana. Kana kwamba ardhi hii ilimeza Elimeleki, ilimeza Malion, ilimeza Kilion. Rutu ameshajitambulisha kupitia vitu vitatu mbele ya Boaz. Biblia inasema Yesu alipoambiwa ni wewe utakayekomboa ulimwengu, Yesu hakubisha, alikubali. Na wote tunafahamu mateso ya Yesu aliyoyapitia. Tunafahamu shida Yesu alizozipitia. Alipigwa, akajeruhiwa, akadharauliwa, akavuliwa nguo mchana kutwa ili kukomboa ulimwengu, ili kutoa giza lililopo juu ya ulimwengu. Na Biblia inasema akamwaga damu yake pale msalabani. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambiaje katika kitabu hicho? Ukisoma Wakorinto wa kwanza 6, Biblia inatuambia tumekombolewa kwa bei ghali. Ukirudi pia 7, anatuambia hivyo hivyo tumekombolewa kwa bei ghali. Lakini ukirudi katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:19, ni kwa ile damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo isiyokuwa na mawaa. Ni kwamba sisi Kristo alipotumwa kuja kukomboa ulimwengu, ilibidi atoe damu yake, atoe uhai wake. Kwa sababu gani atoe uhai wake? Ni yeye atakayekomboa ulimwengu. Hakuna mtu mwingine atakayekomboa ulimwengu. Nje ya Kristo hakuna atakayekomboa ulimwengu. Lakini ili ukombozi huu ufanyike, kuna vitu vitatu vinahitajika kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni kuoga, jambo la pili mafuta, jambo la tatu mavazi. Na Biblia inasema Boazi akasema nitakomboa ardhi, ardhi yenye laana, ardhi inayoua, ardhi inayomeza. Unajua kwenye maisha yako kuna aina tatu za ardhi. Kuna ardhi inayotapika, kuna ardhi inayomeza na kuna ardhi inayokubali. Sasa ukikaa kwenye ardhi inayomeza, kila kitu utakachokifanya lazima kitakufa. Unaweza ingia kwenye ardhi inayomeza, ukikaa kwenye hiyo ardhi, kama uliingia una pesa, pesa zinaisha. Uliingia una ndoa, ndoa inaharibika.
Kila kitu kinaharibika. Anahitajika Yesu Kristo aonekane ili aweze kukomboa hiyo ardhi. Na ili Yesu aonekane, unahitajika vitu vitatu. Jambo la kwanza utakaso, jambo la pili Roho Mtakatifu, na jambo la tatu mavazi ya kujisitiri. Hatutaenda kibiblia sana, kiufunuo sana mavazi ya kujisitiri, ila unaelewa ni nini nachotaka kukuambia. Ni kwamba ardhi hata kama imelaaniwa ina laana kubwa. Boazi alisema nitakwenda kukomboa. Kuna mtu naongea hapa naye asubuhi ya leo, ardhi yake imelaaniwa, maisha yake yamelaaniwa, kila kitu alichokifanya kimelaaniwa. Ninamtangaza Yesu asubuhi ya leo, naona akipita kila maeneo yako, anaanza kukomboa hata kama watu wamekuacha. Biblia inasema Boazi alisema nitakwenda kukomboa. Naona asubuhi ya leo kuna ukombozi wa mtu mmoja juu ya kitu chake kilichokamatwa. Sikia, wewe sio wewe utakayepambana. Kuna Boazi ameshapewa maagizo, anakwenda kukomboa. Sikia, na anasema hivi, utanunua shamba hili mbele ya watu wote. Ni kwamba ukombozi huu unapofanyika unakuwa ni halali mbele ya watu wote. Mataifa wote wanajua kwamba kuna ukombozi unafahamika. Kuna mtu mmoja anaweza kuwa yuko hapa ananisikiliza kwa dakika hii, mwingine ananitazama kwa dakika hii. Kuna mahali fulani amekamatwa, kuna mahali fulani amefungwa, kuna mahali fulani ameonewa. Nasikia kuna upako wa kwenda kumkomboa. Nasikia kuna mtu ameachiliwa kwenda kumkomboa. Kuna watu, kuna mlima umekaa juu ya maisha yao. Kila akiinuka kuna mlima mrefu, hawezi kupandisha huu mlima, inabidi Boazi aje kufanya ukombozi. Boazi wetu asubuhi ya leo ni Yesu Kristo aliyeacha enzi. Sikia, sijui ni mlima gani umesimama mbele yako. Nachokijua, Yesu aliinuliwa Golgotha juu ya mlima kiufunuo ambao unazidi milima yote, na huu mlima utakaposhushwa utafukia milima yote kwenye maisha yako. Mimi sijui ni mlima wa maneno ya familia, sijui ni mlima ya watu wa familia. Mimi nachokijua kuna Yesu, na Biblia inasema kila milima itashushwa. Kama kuna mlima mbele yako umekupa shida, na tabiri asubuhi ya leo huo mlima ukashushwe. Sijui ni mlima gani, nachokisema kila milima itatishwa na kushushwa. Lakini ili mlima utishwe na kushushwa, panahitajika utakaso, panahitajika mafuta, panahitajika vazi. Vazi linaondoa utupu, linaondoa aibu. Wewe angalia maisha yako, kuna mateso unapitia, kuna shida unapitia. Tunahitaji ukombozi. Sisi wote tunahitaji kukombolewa, lakini ili tukombolewe kuna kanuni za kufanya. Uwe mtu wa kutafuta utakaso. Na Biblia inasema ikiendelea, Boazi alipolikomboa, alipokomboa ile ardhi, Biblia inasema baada ya kutoka ndipo Rutu akawa mjamzito. Ni kwamba kuna vitu vingine havitafanyika kabla ya ukombozi kufanyika. Lazima ukombozi utokee. Baada ya ukombozi kutokea, kuna matendo makuu yatatokea. Hivi leo katika roho ninamwona mtu mmoja hapa leo, baada ya ibada ya leo kuna matendo makuu yatatokea, kuna baraka zitatokea. Mimba kwa Rutu iliingia baada ya kukomboa ardhi. Acha leo Bwana afanye ukombozi wako, na baada ya ukombozi wako ukaone baraka za Bwana. Baada ya ukombozi wako ukaone matendo makuu ya Bwana. Unajua kuna watu wamekuwa ni wakame, kuna watu maisha yao yamekamatwa, maisha yao yamemezwa. Nasikia upako asubuhi ya leo, na upako huu nataka nitangaze juu ya mtu mmoja nikisema, mahali popote ulikofungwa unakombolewa, mahali popote ulipokamatwa unakombolewa, sehemu yoyote waliokushikilia unaachiliwa, unatengwa na unakuwa huru. Haina haja ya kuogopa maneno yao. Biblia inasema na juu ya mlima huu, mlima huu utaviringishwa, mlima huu hautakuwa na uwezo. Kila mlima ulioinuka juu yako, acha damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani ionekane juu yako. Milima iliyoinuka juu yako ikateketezwe.
Kuna mlima umekuinukia kwa dakika hii. Umeona ni vigumu kwako. Umeona sio rahisi kwako. Nasikia neema nyingine ya kutangaza juu yako. Kisema, ewe mtoto wa Mungu, ondoa hofu ndani yako. Tuna damu ya thamani, damu ya mwana kondoo isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na dosari, yani Yesu Kristo. Naona ukiamini asubuhi ya leo, hii damu inapita juu ya maisha yako. Hii damu inagusa maisha yako. Unajua hii damu inapoanza kugusa inalegezaga vifungo. Hii damu inapoanza kugusa, laana huwa zinaondoka. Unajua hakuna mtu aliyeweza kukomboa ardhi ya Elimeleki, ni Boazi peke yake. Wewe hautakombolewa nje ya mwana wa Mungu aitwaye Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo atakayefanya ukombozi wa. Kwa nini naleta injili hii asubuhi ya leo? Kwa sababu Bwana anaona kuna mtu anahitaji ukombozi leo. Kwa sababu Bwana anaona kuna mtu anahitaji haki leo. Unajua Naomi alikuwa ameona ufunuo kwamba lazima huyu Rutu niliyotoka naye Moabu lazima apate mimba. Lakini hawezi pata mimba bila ukombozi wa nini? Wa ardhi. Sasa ukombozi wa ardhi utapatikana sio rahisi. Lazima kuwe kuna vitu vitatu vilivyotangulia vya kumtambulisha nani? Rutu. Na hivi vitu kama vilitangulia, Boaz atakuwa tayari kwenda kukomboa ardhi. Sasa wewe jipe maswali matatu. Mimi nahitaji ukombozi leo. Nina hivi vitu vitatu? Anze kutafuna mfupa sasa. Una utakaso ndani yako? Halo? Halo? Unajua kanisani, kuja kanisani sio fashion. Kuja kanisani sio uwanja wa sherehe. Kanisani ni mahali pa kumwabudu Mungu. Kanisani ni mahali pa kumuinua Mungu. Kanisani sio mahali pa ushindani. Kanisani sio mahali pa kupimana. Kanisani ni nyumba ya maabudu. Kanisa ni nyumba ya kuinua utukufu wa Bwana. Kanisa ni sehemu ya kutakaswa. Kanisa ni sehemu ya kufunguliwa. Kanisa ni sehemu ya matunzo. Na leo hayo matunzo natangaza juu yako. Na oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, ukiona mtu anataka inua ushindani, upinzani kanisani, mwambie mimi najua anachokifanya na wewe unajua ulifanyalo. Kwa tusitake kushindana. Hata ukiona mtu haeleweki, wewe achana naye, wewe fanya jukumu lako. Utakapofanya jukumu lako, naona Bwana akikuinua. Jukumu lako kanisani, kubali kutakaswa. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu mwenyewe alisema hivi, na hii damu yangu itakapomwagika itamwagika juu ya walio wengi. Kwa nini anasema juu ya walio wengi? Kwa sababu hii damu, atakayemwamini Yesu, hii damu itamwagika juu yake na kumtakasa. Unajua kuna tofauti ya kuja kanisani kumwabudu Mungu na kuja kanisani ukiwa unamtarget mtu fulani kwamba nikienda pale nitakutana na fulani, nikienda pale nitampata fulani. Hapo huje kumwabudu Bwana, umekuja kwa faida zako binafsi. Unafananishwa picha ya mtu anaenda kwenye harusi. Kuna wakati ukija sema, Jehova leo naenda kukuabudu. Jehova leo naenda kukutana na wewe. Jehova leo wewe ni muumbaji. Jehova, Jehova uliniumba ili nikuabudu. Jehova mimi ni kazi ya mikono yako. Jehova usingeniumba ingekuwaje? Acha nikuabudu kwa sababu wewe ni kila kitu. Wewe ni chanzo cha kuishi kwangu. Usingenilinda utotoni ningekufa, ingekuwaje? Hata kama napitia shida, hata kama napitia mapito, hata kama napitia magumu, oh, lakini bado umenipa uhai, umenipa pumzi. Acha niende nikakuabudu. Utakapofika mbele za Bwana kuanza kuabudu, naona mbingu itakuwa wazi, naona mbingu itakuwa wazi. Ndipo neno la Bwana inasema, na machozi ya nyuso zao waliolia yatafutwa. Bwana hawezi kukufuta machozi kiurahisi, lazima uwe na hatua.
Lazima uwe na hatua. Tunakuja mahali hapa tukianza kumwabudu Mungu ili mbingu ziseme duniani kuna kanisa linaitwa Hosana, wananiabudu katika roho na kweli. Sasa tukifika hapa tunaanza tembea kwa tamaa zetu, tutapoteza hiyo sifa. Na siku Bwana atasema Hosana wananiabudu, baraka zitaachiliwa Hosana, ndoa zitaachiliwa Hosana, ufunuo utaachiliwa Hosana, neema itaachiliwa Hosana. Leo nimesimama hapa kutangaza ukombozi juu ya mtu mmoja. Nimesimama kutangaza maabudu halisi, maabudu ya kweli juu ya maisha ya mtoto wa Mungu aliyoko mahali hapa. Siku Mungu mbinguni ataona kwamba unafaa kusimama mbele yake, umesimama vyema, utakuwa haujaomba mtoto, utapewa mtoto. Utakuwa hujaomba kazi, utapewa kazi. Biblia inasema kila kitu kipo chini ya uwezo wake. Unajua kuna mahali tunaomba sana na tunataka tujionyeshe mbele ya watu kuwa tuko kiroho. Hatukitaka kujionyesha mbele ya watu kuwa upo kiroho, watu wana macho yao mengine, watakutafsiri vibaya, watakuelewa vibaya. Tafuta sana kumtamani Mungu, tafuta kumwabudu Mungu katika roho. Sio rahisi. Yohana aseme inafika wakati na saa ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Alikuwa ameona mbali. Katika mwili hatuwezi kumwabudu Mungu. Katika mwili hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukiwa katika mwili tutaonyesha mashindano. Tukiwa katika mwili, ukiona jirani yako amependeza utasema amependeza ili aniangushe mimi, haiwezekani. Na utaenda chukua hata fedha ungetumia kununulia watoto nguo kwenda shuleni, nauli za watoto, utamaliza unaanza jikopa hela ya nauli ya watoto kwa sababu ya roho ya ushindani. Bwana tuondolee roho ya ushindani kwa jina la Yesu. Bwana tuponye na hii roho kwa jina la Yesu. Hatuko hapa kwa ajili ya fashion, hatuko hapa kwa ajili ya kupingana, tuko hapa kwa kuinua utukufu wa Mungu. Na asubuhi ya leo Bwana nataka umuinue yeye katika maisha yako, na utakapomuinua naona baraka za Bwana. Mtu mmoja aseme niondolee roho ya upinzani, roho ya kushindana, roho ya kuongeaongea iondoke ndani yangu. Oh, raka ya baba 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 baba. Bwana anatuhitaji tumwabudu katika roho. Bwana, sikia, tukianza kuabudu katika roho, watesi Bwana atawafukuza. Kwani laana ya Moabu iliondokaje? Ile ardhi iliondokaje? Ni kwa sababu Rutu alikuwa amefanya mambo matatu. Boazi akatokea kwenda kukomboa ardhi. Tukifanya mambo haya, Bwana atapigana na maadui zetu. Bwana atapigana kwa ajili yetu. Angalia Israeli walipoinuka na kwenda kukimbilia mbele za Bwana, Biblia inasema Bwana akapigana kwa ajili yao, maadui zao wakaangamia. Acha kila adui yako aangamie leo. Acha kila anayepigana na wewe angamie leo. Sikia, wapinzani wako wengi sana. Hata Yesu alipata wapinzani, lakini baada ya kushushwa pale Golgotha, baada ya kushushwa msalabani, wakati wa kufufuka, Yesu hakupata mpinzani tena. Acha kwa ajili ya hiyo, kwa ufufuo wa Yesu Kristo nikomeshe kila upinzani wako. Sijui ni nani anakupinga. Sikia, waweza zaliwa na ndugu akakupinga, mzazi anaweza kupinga, rafiki anaweza kukupinga, mtoto wa kiroho anaweza kukupinga, uliyemsomesha anaweza kukupinga, uliyemtetea anaweza kukupinga. Acha Yesu ainuke juu yako sasa. Wapinzani watasambaratika, watateketea. Hatukatai kuwa na wapinzani, tunawakubali waje. Wakati damu ya Yesu itaanza nena, watafyeka mikia yao, watatafuta njia zao. Ndipo maandiko anasema watakuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Mtu mmoja aseme watakuja, watatawanyika kwa njia saba. Sema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Sema kwa njia saba, kwa njia saba. Natangaza juu yako damu inanena. Nasema damu inanena. Nasema damu inanena. Nasema damu inanena. Yuko wapi mtu ambaye damu inene juu yake leo? Yuko wapi? Nasema yuko wapi? Yuko wapi mtu ambaye damu inene leo? Nasema yuko wapi?
Yuko wapi ambaye damu inene leo? Yuko wapi? Mbingu zinamtafuta. Receive now. Pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Oh, oh. Kariabasha talasa katalabosh. Tukatae mazoea ibadani. Nyumba ya Mungu sio nyumba ya kuzoea. Tutajiona kuwa sisi ni wataalamu, tumezoea ibada. Ibada haizoeleki. Ibada ni ibada. Nyumba ya Mungu ni sehemu patakatifu. Tunapotaka sogea mahali patakatifu, tujitakase na uchafu wetu, tuondoe maneno ya hila ndani yetu, tuondoe unafiki ndani yetu. Kama uko hapa wewe ni mnafiki kwa mtu yeyote, ukitoka hapa mwambie ndugu yangu nisamee. Ukitoka hapa mwambie ndugu yangu nimetubu leo. Maana ibada ni mahali patakatifu. Kama ibadani ni mahali patakatifu, vitu vitakatifu hushuka mahali patakatifu. Kwa hiyo naachilia nguvu ya utakatifu kwako, naachilia nguvu ya utakaso kwako, ikapite juu ya maisha yako. Tunaye Mungu anayeishi, hata kama hatuwezi kunena, anatuwezesha kunena kadri atakavyo. Na Bwana anasema leo, acha damu hii kanene juu yako. Acha damu hii katangaze mema juu yako, ukamwone Bwana. Sikia, Boaz alipoingia Moabu, mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika. Nasema mambo yalibadilika. Ulikutana na wakina Malioni wakafa, kuna Boaz anayekuja hafi. Ulikutana na wakina Kilioni wakashindwa kupambana na laana ya ukoo wenu. Namuona Boazi atakayejitoa muhanga kukomboa laana yenu, kukutoa kuna mtu hajanielewa. Sikia, kaa kidogo unielewe. Kaa kidogo unielewe. Nasema hivi, kuna watu walikutana na wakina Malion. Kuna watu walikutana na wakina Kilion. Wakina Kilion hawezi kukukomboa. Wakina Kilion wanakuachaga kwenye wasiwasi. Wakina Malion kazi yao ni kukuacha kwenye njia panda. Boazi anapokuja anainyosha njia yako. Boazi anapokuja anaiacha nuru kwenye maisha yako. Kuna wengi hapa watu waliotangulia ni wa Malion, ni wa Kilion. Kwanza sikia mtu anaitwa Kilion, killing, killing there. Kwani mtu kazi yake ni kufa, kuuaua. Huyo mtu nakutana naye, asipokufa unakufa. Lakini Bwana alikusaidia haujafa, yao wameondoka. Ni ishara inaonyesha kwamba damu inaenda nena kwa ajili yako.